Wewe mwanzo.
Kiasi gani?
Kiasi gani na mwisho kisigino. Nikwambie wewe ni mbea.
Unafanya nini?
Mtaja kualisha boksa fulani. Kwambia kwa nini? Umeenda ukamwambia jana nilikutana na Jay, ukaenda ukamwambia Jay kila kitu vile yule mwizi alifanya, tukamwingiza kwa nyumba yetu. Kweli uongo? Ukweli uongo? Kuna umbea.
Si umbea, nilikutana nao wakanilazimisha niwaambie.
Kwani ukikulazimisha ndo ungewaambia hivi, kama sitaki sitaki, ungeenda zako. Ukimwambia Mariam atakosana na wewe na atakasirika na wewe.
Tena hajakumwambia Mariam, sababu nilikutana na kina Jay na Juma akanilazimisha.
Ah, lakini siku nyingine usiwahi.
Sasa. Bye. Bye. Mbona masaa zote nzuri bado hajafika? Unajua mimi nina kazi zangu za kufanya. Mimi nitaka kuingia ndani.
Mariam, umekaa sana?
Eh.
Mimi nilikuwaga zangu nyumbani na chuma chuma na mamangu.
Basi mimi hata kidogo nikuache, basi twende.
Twende.
Kwani Michelle yuko? Eh, Michelle yuko, nimemwacha tu nyumbani akifanya mashughuli.
Ah, twende.
Da. Yaani kwani leo kuna nini leo? Nasikia nikibishiwa kazini mwangu hapa. Ni jamani. Yaani hii jamhuri. Yaani hakuna hata watu pengine kuja kununua maji yangu jamani. Da. Itakuwaje lakini? Yaani Mungu si athumani. Mimi nashukuru tu venye niko hai. Marahaba mjomba.
Nimechoka, nasikia njaa.
Sime jana mjomba nilikuwekea kila kitu, stoko nzima ya unga wa sima, unga wa ngano nilikuwekea.
Naamka nakuta hakuna kitu pale, sasa nasikia njaa. Kuna kakitu hapo ni
Wewe, mimi nakujua. Usije ukakuwa umechukua vyote ukaviuza. Maana mimi nakujua wewe ni mwizi mjomba. Wewe ni mwizi. Mimi jana nilinunua stoko yote huko ya unga wa ngano, ya unga wa sima, yani sasa hivi hamna kitu.
Alafu nauma kwanza, si unipe dawa za kuponya za kupona hapa.
Haya kunani?
Mimi niko njaa na kuja kitu ya pesa hapa na kitu umefanya fanya huko.
Mjomba, yani leo kumekuwa kugumu mjomba wangu wewe. Yaani mimi tangu nije hapa yani nimengoja nikangoja pengine watu watatokezea leo tupate unga, lakini naona hamna.
Sasa nyumbani umeniacha njaa huko. Sina kitu ya kula.
Wajua mjomba wangu, hii ndio hali halisi. Jaribu kuzoea. Lazima mwanaume
Hadi za dawa bado naumwa pia.
Da,
Angalia hali yangu tu.
usijali mjomba wangu.
Alafu ni siku zingine za kubeti kabisa hivi.
Wewe uko na wazimu. Uko na wazimu. 50 mimi nikupa 50 ukabeti.
Unajua leo kuna game.
Ukabeti na huyu muhindi huyu. Ukabeti. Tena hiyo mjomba, tena uko na akili timamu kweli wewe? Yaani mimi pesa yangu mimi. Wewe, yaani mimi niweza kukufua tufua wewe.
Ah, mambo.
Mambo Michelle.
Hata mara umefanya vizuri kuja, nipe ufunguo.
Si ufunguo ulikuwa nao wewe?
Wewe nani mama? Mimi sikuwa na ufunguo Mariam.
Ah, nimesahau mwanzo ulimpa Amfrey, ni wewe ndio ulimpa.
Ah, mimi sikumpa Amfrey.
Kwani Amfrey yako?
Mimi nipe ufunguo nifungue nyumba.
Wewe, wajua mimi sina ufunguo, si ni wewe ndio ulikuwa naye.
Aje mimi nilikuwa nayo.
Kwani ulimpa nani ufunguo?
Sasa Amfrey ameenda huko na ufunguo kwa kina Jitu.
Ah, enda basi ukamfuate.
Ati mimi Wewe. Ndio kamfuate. Tena hauna heshima ngo na rafiki yangu. Maana mimi ndo mkubwa wako. Mariam, kwani kila siku mimi ndo nitakuwa nafanya kazi? Enda. Mimi si maid. Wewe Michelle, kamtafute Amfrey. Mariam, wewe unapenda kunionea hata kama mimi ni mdogo. Wewe kamtafute basi. Wewe unapenda kunionea. Mariam, haina haja ya kumgombeza mwenzako. Wewe tu twende tukamtafute. Twende, una bahati umekuonea. Wewe penda tu kunigombeza mimi, usinishike. Niache nini na nini? Wewe Mariam, kama unapenda tu kunigombeza. Mariam, na mimi siendi, hata mmenichokesha, mimi natoka. Oh, hauendi. Sasa tukaenda kumtafuta Afri. Nikirudi utajua. Usiende, usiende, ingia. Umarama anapenda kunifanya mimi maid wake. Ukae.
Mimi nilitoa pesa zangu nikupe za betting wewe. Kwani uko na akili wewe? Uko na akili kweli wewe?
Poa, anko inakuwaje?
Nakuona kuna beshti yako hapo au vipi bro?
Mimi usini. Unanipa ndonga mimi. Mimi unanipa ndonga mimi. Mimi mtu wa ndonga mimi. We, mimi ni dogo mimi. Mimi ni dogo mimi. Kijana wewe. Sasa
Una nini? Kwa hivyo ndo mama kumtupo pua piga nao dili.
Mjomba aje sasa? Mjomba wangu huyu.
Mjomba wako kivipi huyo?
kijana, usinikosee heshima mimi. Sawa?
Heshima gani?
Usinikosee heshima mimi. Kwanza huyu ndo alisababisha ukavunjwa mkono, sio? Ni huyu?
Eh.
Sasa kijana nakwambia, sasa toka hapa, hapa sasa toka.
Humphrey, jitoe tu. Wajua ulifanya kagaramika hivyo.
Oh, mwanangu ndo anisaliti, ndo anisaliti sio.
Asikusaliti wewe ishia tu.
We toka, toka na uende kabisa. Sitaki kukuona. Ama nikupige sasa hivi bare, unijui wewe. We kijana, msikoseane mimi heshima. Naweza kukupiga mimi kukupasua. We fresh, unaniambia fresh mimi. Na wewe, huu ujinga nilikwambia mimi sitaki ujinga. Ushanisikia?
Sumana namfukuza.
Mimi sitaki ujinga.
Nimekataa stori zake.
Mimi unajua venye nilikugharamikia kupeleka hospitali kukulipia kila kitu, hizo pesa zote unaona nilifanya kuziokota. Alafu sasa unakuja hapo unaniambia pesa za kubeti. Hivi kweli uko na akili wewe? Uko na akili wewe mjomba? Nakwambia mimi usinizoee. Usinizoee sawa. Ushanisikia? Nitakuja kukutumfua tumfua. Ushanisikia? Sasa ushaniudhi. Nenda nyumbani kwanza.
Mjomba na za chakula.
Za chakula nini? Za chakula nini? Wewe ushaniudhi. Nenda ukifika huko nyumbani nitakuja huko nyumbani. Nenda nyumbani.
Nitaanza kumbuka dawa.
Mimi nitakurarua. Naweza kukuvunja hiyo mikono yote miwili.
Ukae na kazi yako hapo.
Uko na dharau sana wewe. Na nilikwambia uache kushikana na watu ambao ni waizi waizi. Nilikwambia uache kushikana nao. Lakini wajifanya usikii. Mimi nikifika huko nyumbani nitakuja kukurarua, nitakupiga kwanza ndio nikupe sima. Ushanisikia?
Hadi za chakula niko njaa, hadi anisaidie.
Oh, Amfrey, ngoja nko aje. Kwani Amfrey ndo nani? Amfrey si ni kaka. Oh. Michelle. Yaani ule Michelle. Mimi nilimwambia Michelle, fanya kazi pamoja. Akakataa. Tuna
Ndio inakuwaje sasa? Ndio hata ndani.
sisi tunakuja kutafuta yeye, mwanzo utoke wapi huko?
Mimi natoka mashughuli zangu. Mjomba amenipigia simu huyo aja huko.
Sasa yaja wapi na hata hatuna ufunguo ndo una
Ufunguzi nimemwachia Msheni kule nyumbani.
mwanzo lunch hata tujakula kwa sababu yako tu.
Twendeni nyumbani. Sitaki story nyingi, twendeni nyumbani. Mtajulikana na anko peke yenu. Anko akija umwambie nyinyi ndio mmepoteza ufunguo.
Wewe!
Ati wewe.
Be.
Haya, twendeni nyumbani, mtajuana na anko peke yenu. Mimi naambia, anko kwa hiyo mimi naambia, ufunguo na mwachia Msheni, amsikii. Eh? Mimi namwachia Msheni ufunguo.
Jisu, bado hujapona.
Mimi sijapona.
Tangu ile siku mpaka tukakuolea. Sasa umeacha uwizi, umeacha uwizi.
Mbona? Wewe unasema unataka kujifunza tena, mbona sasa ongea na masista zangu?
Mbona ananiongelesha?
Wamekuongelesha sasa ngapi wakati wewe ndio waongelesha? Jichukue huko. Oe.
Ule usiongee nayo ule. Wale kadharau sio. Wale kadharau. Usiongee nayo usikii. Haya, umemwona sasa venye na madonda sasa.
Aiwe naye pia. Kwa nini sitako mbona ufanye hivyo? Wewe sukuma sukuma.
Rafiki yangu, unafanya vizuri kunifikisha nyumbani.
Eh. Au sio?
Leo lazima watoto wangu wakule vizuri Krismasi hii. Lazima. Rafiki yangu, nakwambia hii raundi hii Krismasi inaenda kukua mzuri kabisa.
Mm.
Unaona? Hii Krismasi mambo yanaenda kukua sawa sana. Mambo yanaenda kukua sawa rafiki yangu. Hata wewe huko mimi najua hii sikukuu tukikutana na wewe mimi nitakujenga vizuri sawa?
Eh. Au sio?
Sawa wewe mimi nashukuru sawa.
Ah, shukrani.
Wacha nipigie watoto wangu hapa wanisaidie.
Hamna noma.
Wewe tutaonana sawa?
Poa poa.
Na hii watoto, hebu ngoja nibishie watoto. Mishi. Naona kuna gari nzuri, gari na guruma. Nyinyi watoto hivi mimi nimekuja. Mishi ni nini mbaya, mbona naona kasirika wanachangamka. Leo nimewaletea Krismasi hapa. Angalia wewe. Hebu kuja. Enda chukua hiyo mzigo imebaki hapo, kimbia. Chukua hiyo karatasi imebaki Michelle. Yaani nyinyi mnasahau. Watoto wangu hawa hata wana hata wafurahi. Mimi nimewaletea Krismasi hata mna raha. Angalia unga hii leo mnakula, mnakunywa, mna raha. Humphrey yako wapi? Michelle. Rafiki yangu alikuwa amesahau. Leo ni siku ya kufurahi leo. Humphrey yako wapi abebe hii vitu?
Humphrey ameenda.
Ameenda.
Humphrey ameenda wapi tena?
Humphrey jana alipoteza ufunguo. Akasema ni Michelle ako nayo. Sasa tumekaa hapo bado hajakuja. Tangu usiku tumekaa hapo nje.
Humphrey hajakuja hapa? Hebu shikeni. Shikeni. Yaani mnaniambia Humphrey hayuko? Na mimi huyu Humphrey naye nilimkataza hii mambo yake, hapana kusikia Humphrey. Twendeni, twendeni. Humphrey kichwa yake si mzuri. Huyu mtoto, funga mlango. Meshi, funga mlango. Humphrey kichwa yake si mzuri kabisa. We. Maria, umesema Humphrey ameenda wapi? Michelle.
Ameenda huko na marafiki zake. Ameenda kwa Jitu.
Ameenda kwa Jitu. Sasa nyinyi, unajua Humphrey nimemkataza mara nyingi asikie. Tena ameenda kwa Jitu tena. Mmekula nini watoto wangu?
Hatujakula.
Hamjakula kitu?
Si ndio?
Sasa fanyeni hivi. Sasa hii mko na marafiki, si ndio? Unajua hii ni wakati wa Krismasi. Mko na marafiki wako hapa karibu, endeni muwaite sasa. Nataka tuwapatie zawadi yao, sawa?
Mara viatu vyako.
Vaa viatu, unataka kwenda mguu, upende mguu wako? Mariam, upende mguu wako?
Na upenda.
Harakisha. Michelle, harakisheni mkuje na marafiki.
Sawa.
Haya. Hii safari naye. Safari imekuwa ngumu sana. Lakini huyu Humphrey mbona ananiumisha kichwa? Nimewachia watoto, alinde watoto, kazi ni kurunda runda tu huku na huku huku na huku. Huyu Humphrey itabidi sasa nimpeleke nyumbani kwao kwa baba yake huko. Mimi siwezi kukaa na kitu kichwa ngumu, mtoto kichwa ngumu nikae naye nifanyie nini? Sasa yeye ameenda kushikana tena na Jitu. Jitu alivyo mwizi, atamfundisha wizi. Na Humphrey ninavyomjua Humphrey si mwizi, mwanangu si mwizi kabisa. Jitu atamfundisha wizi. Hii jambo itabidi sasa niende huku kwa kina Jitu, kwa mjomba wake Jitu, niongee na yeye, nimweleze kukua haya matatizo ya Jitu sitaki kuona. Mmewapata? Oh, kujeni, kujeni. Waite wote, kujeni, wacheni kuogopa, ingieni. Mbona mnaogopa? Kujeni wote.
Eh? Marhaba sana, habari zenu? Watoto wangu wazuri. Marafiki za kina Mariam, si ndio? Mmefanya vizuri Mariam. Hao ni marafiki zako, inafaa ukuwe unacheza nao vizuri. Leta mzigo wangu nikugawia. Naona hii ni Krismasi hii. Patia Michelle yake moja. Na nyinyi watoto nyinyi, yaani hata mwezi kutulie. Haya, gawie wenzako moja moja. Leta nikurarulie. Naona nyinyi ni kama hata mwezi kurarua hii kitu. Ondokeni, ondokeni. Ondokeni, nendeni, nendeni. Mshapata, nendeni. Haya. Humphrey akikuja hapa, umesikia Mariam, Michelle, Humphrey akikuja hapa, mwambie nimeenda kuona Anko Jitu. Nikirudi hapa, naenda kwa Anko Jitu huko.
Uncle Jitu.
Naenda kuzungumza na yeye, yeye ndiye anafundisha Jitu tabia mbaya. Hawezi kufundisha Jitu tabia nzuri.
Jitu ama Jitu P?
Jitu P ndio huyo. Ndio maana Jitu anashikana na Humphrey anamfundisha wizi. Sasa ngoja, wacheneni mimi niende, shika, pelekeni ndani. Sawa, narudi sawa? Haya. Kwa heri.
Michelle, Anko amekuja na Humphrey sijui ameenda wapi. Waweza kuja pale Humphrey ameenda.
Humphrey hata sijui pale alienda. Labda ameenda kwa rafiki yake Jitu.
Jitu si alisema atakuongea na Humphrey. Kuna siku nyingine nilikuwa mimi, Jitu na Angel tukakutana na
Ile siku yenye tukapoteza ufunguo.
Hiyo siku ambayo ukaniambia nene nikamtafute Humphrey. Nikakutana na Jitu. Nikamwambia mambo Jitu, mbona umeumia mkono? Jitu akaniambia, Humphrey akamwambia Jitu, mbona ongea na dadangu na ulisema utakuongea na mimi? Sasa si aongeleshani.
Sasa inakuwaje sasa? Ngoja tufike hapo mbele tupate
Kwanza tumtokee yule Jitu.
Tumtokee Jitu sasa si mwanangu ule.
Kwani umefanya na nini?
Si mwanangu ule. Oh.
Humphrey.
Oh. Shikamoo.
Yaani Humphrey, mimi nimekuacha nyumbani, wewe umeacha wadogo wako nyumbani. Kabisa Humphrey. Sasa hivi unatoka wapi?
Natoka kwa rafiki yangu.
Mimi nimekuja nyumbani na shuka na mzigo na kusubiri ukuje ubebe, wewe umeenda kutafutana marafiki zako akina Jitu, si ndio?
Sio hivyo.
Humphrey, kichoko ni mzuri wewe. Hivi sasa nikuulize unatoka wapi?
Natoka kwa rafiki yangu.
Huyu ndio rafiki yako mnaiba na yeye, si ndio? Humphrey, sikiliza nikwambie. Wewe itabidi nikuchukue nikupeleke kwa nyanyako uende ukae huko nyumbani. Mimi sitaki mtoto kunisumbua akili yangu. Hii ni wakati wa mwaka mpya, hii ni wakati wa Christmas. Kaa kwenu, tulia.
Baba, sitaki kwenda kwa nyanya mimi kwenda kulima lima mashamba. Sitaki kwenda kulima lima mashamba mimi anko.
Itabidi uende ulime hayo mashamba utaki sasa. Maana wewe, yani wewe unaniumisha kichwa yangu kabisa kabisa. Nimeondoka nyumbani nikikwambia naenda kazini, naenda kutafuta, wewe naye unachukua Jitu unaenda unazunguka. Humphrey, Jitu atakufundisha wizi Humphrey. Na mimi naye ukishikwa ukichomwa, mimi yango yako siko. Nitakuchukua nikupeleke kwa nyanyako huko uende uzikwe huko. Mambo ya wizi nimekukataza usikii wewe kijana. Mbona unaniumisha kichwa yangu lakini hapo?
Sio hivyo, unajua wewe nikuongelesha uelewi.
Wadogo wako sasa wako wapi hivi sasa hivi? Tunaongea.
Sijui mimi naacha huko akicheza.
Sasa nisikilize. Nenda nyumbani. Nikupate nyumbani. Naenda kumuona ango yake Jitu sasa hivi. Nataka niambie kwa nini Jitu anashikana na wewe mnashirikiana kwenda kuiba. Sasa ngoja nije nyumbani utaona.
Ngoja nitazama da sijui itakuwaje.
Humphrey sasa hivi hayuko na anko amekuja. Humphrey waweza kujua pale ameenda.
Mimi hata sijui pale Humphrey ameenda.
He, na vile anko amekuja, Humphrey atachapwa.
Atachapwa.
Sisi tutakaa hapo tukiona show.